Naam, karibu tena mtazamaji, tukiwa na Harun ndani ya studio. Naona jumbe ni nyingi Harun, kuna wengi wanauliza, na moja hapa nitakusomea, najua pia utakasirika.
Hapana.
Anasema Lulu, mwambie Harun aachane na bibi yake.
Hapana.
Kabisa.
Mwambie hapana.
Hapana.
Eh.
Umesema kwamba huwezi kumwacha. Ni kumpenda, umempenda tumesema.
Mwambie hapana.
Haya. Okay, mwingine hapa anauliza muulize Harun kama ana SHA.
Niko nayo.
Itakusaidia aje?
Itanisaidia na 313.
Okay, sawa sawa. Na mtazamaji, ni simulizi yake Harun. Kama umeweza kusikia, kwa miaka 20 hajaweza kukaa, yeye ni kusimama tu, lakini tatizo lake ni la mgongo, na hivyo basi nampatia fursa ya kipekee Harun, nakupatia fursa ya kipekee ya kuweza kuzungumza kupitia kamera ile mmoja, ambapo utazungumza na watazamaji. Mtazamaji, mweleze ni kwa nini akusaidie siku hii ya leo. Kiangalia.
Naomba kusaidiwa juu ya shida yangu ya mgongo, ndio nipate kujimudu, kujifanyia kazi na kusimama vizuri.
Kwa hivi sasa?
Kwa hivi sasa ninataka upasuaji na ninaomba yoyote atanisikia mwenye huruma anisaidie.
Okay, sawa sawa. Na mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba nambari yake ya simu mtazamaji ni 0714280090 au paybill 247247 na account namba yake ni 0714280090. Ndio simulizi yake Harun ndani ya studio mtazamaji. Labda nikueleze tu, anasema kwamba hajaweza kukaa miaka 20 na kwa hivi sasa bibi hamsaidii, lakini yeye anasema kwa wale ambao mnamwambia mwache mke wake, hiyo msahau katika kaburi la sawa mtazamaji, hata mwacha mke wake, lakini ana imani kwamba kupitia usaidizi wako mtazamaji unayetazama kwa hivi sasa ni kwamba atafanyiwa upasuaji, halafu baada ya upasuaji atamkaribisha tena mke wake kwenye maisha yake, na ikumbuke kwamba ana watoto wawili, lakini anasema atamkaribisha mkewe endapo mkewe atakubali. Mtazamaji, azungumza nasi kupitia nambari ya rafa tu 22422, ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag sema na Citizen. Kwa hivi sasa napumzika kidogo, lakini inakuja na Shajara sehemu ya pili. Hii ya pili mtazamaji ni ya kutamausha, amini usiamini kwamba ameweza kufanyiwa operesheni mara 5, lakini ilianza na tatizo dogo tu. Alianza kuvuja damu kupitia pua, alafu ikawaje mtazamaji, usiende mbali.